Haleluya. Naomba nisomee tumalizie Misali 23 ile mstari wa 7. Hivi tulisoma? Ulisoma Misali? Nisomee. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ehe. Misali 23 mstari wa 7. Karibu.
Biblia inasema Maana aonavyo nafsini mwake,
ndio. maana aonavyo mtu nafsini mwake Ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo.
Sasa sikiliza. Unaona nini kwa mwingine? Unaona mabaya? Ulichokihifadhi kwenye moyo wako. Amen. Ukihifadhi chuki, utamwona mwingine mbaya. Na kwa sababu unamwona mwingine mbaya, ndivyo na wewe. Ndivyo na wewe. Sema ulivyo. Hamtaki hapo kwa sababu wengi mmeishi hapo. Hamtaki. Haleluya. Mmeishi hapo, mmejifichia hapo. Kushtakiana tu. Kutupiana madongo. Kuraruana. Amen. Mimi naapa kwa Mungu ninayemtumikia. Vijijini watake wasitake watanyoka. Mungu hawezi kuniita kishamba. Mnataka hamtaki, mtabadilika tu. Serious, mimi nawaambia.
Yaani kwa mteule lazima mtabadilika. Labda mnikimbie, lakini mmekuja kwenye anga la mnadhiri wa Mungu, lazima mtabadilika tu. Yaani mtake msitake mtakuwa wenye upendo. Ala, hebu mpe Yesu makofi ya furaha. Jamani, simshangilie. Piga kelele tena nisikie jamaa. Lazima umpende mwingine. Lazima umthamini mwingine. Usimfanyie mwingine ila.
Tupendane. Ndipo Kristo anapotaka. Amen. Hatuna maskani yetu wenyewe, bali yupo leo tuandalie maskani. Lakini sasa bahati mbaya au bahati nzuri, aliyetuandalia maskani yeye ndio mwenye upendo. Kwa hiyo huwezi kurithi ufalme wake kama upo kwenye kusudi lake. Kwa hiyo kama una mbingu yako, wewe endelea kuwachukia wengine. Kama una ufalme wako, endelea kuwa na roho lako la kiburi na ubinafsi na chuki. Kama una mbingu wako, endelea kuchiti mmeo. Endelea kutamani tamani wanawake na wanaume wengine. Endelea. Endelea kufanya hivyo unavyofanya. Kama una mbingu yako. Amen. Nimesema hivi, tuweni waaminifu. Haleluya. Kuna watu wanadhaniaga nira ya Mungu ni nyepesi kama Mungu anaposema. Hasa vijana wanaposikia jamani, jitukeni nira yangu ni nyepesi na ni laini, nyie mnadhania ni laini. Laini nira ambayo anasema kwamba ukimtazama kwa macho tu hivi ukamtamani umeshazini. Hiyo ni laini hiyo nira. Haisemi ni ngumu hiyo nira, mimi siwezi. Mzigo wake ni mzito, mimi nakwambia. Na ukijikakamua ukasema kwamba jamani yule pale ni mjane, nikienda Mungu anikosoe, anasema mimi ni mume wa jane, akachukua yote. Kwa hiyo Mungu ametawala vitu vingapi?
Kwa ufalme wa nani?
Wa Mungu. Bwana yule ni mjane, ngoja ninyemelee. Mungu anasema kwamba wajane msilie tena, mimi ni mume wa jane. Sawa? Una mahali pa kupitia hapo? Hauna njia ya kupitia. Mwingine siku nikamwambia, akasema, mteule sasa hivi sio Mungu, ni kwamba ni dikteta. Nikamwambia hamna. Anakufundisha jinsi ya kuwa na uadilifu. Amen. Waliokuwa hawawezi viringi vingi sana ni wakina Yakobo, kina Ibrahimu, kina Isaka. Amen. Wakina nani hawa? Huyu mfalme huyu, kina Suleiman. Yaani wale walikuwa hawawezi nini, huwezi kumpasua kichwa yule kabisa. Wetu masuria ni 300. Wanawake wanaotambulikana kibaibo. Bible inasema kwamba alikuwa na wake 7 na masuria 300. Masuria maana yake ni mapochopocho. Hawa 700 ni wake zake. Yakobo wale wake wawili tena dada mtu na mdogo mtu ndio wake zake kabisa halali. Alafu bado anapewa jina. Alafu hapo tena hapo hapo anazaa tena na vijakazi.
Lijamaa linatoka kwa mjomba wake huko alipochukua mke mtoto wa mjomba wake, anatoka naye huko na wafanyakazi wote wamewafanya wake zake kama wanne hivi. Mzee akaja kuanzisha jiji lake huko mitaani. Kwa sababu unajua kwa majira yale, unajua watu wa majira yale wakija kizazi hiki hawataweza kuoa. Sawa jamani? Hawataweza kufanyaje? Hawawezi. Ngumu sana. Yaani kizazi hiki kuoa ni ngumu sana, mimi niwaambie. I appreciate wazee mlioko na wake zenu. Chukueni makofi yenu jamani. Ngumu ni kazi. Hongereni sana. Mna misuli. Sina maana mbaya. Inataka ili kanisa watu wawe wa tofauti. Nadhania mpaka nikasema yani itafika mahali na kizazi kinachokuja, mimi nakwambia andikeni tarehe leo. Mungu huyu unaomtumikia. Sikilizeni. Wanawake 30 watagombania mke mmoja, mume mmoja. Mume soya, mimi nawaambia, mtakuja kuniambia. Kwa tabia tunazoziona sasa hivi mtakuja kuniambia. Serious, andikeni hii tarehe. Kwa sababu ni aina ya malezi. Mama, baba, umehifadhi nini kwenye roho yako ya kumlea mtoto wako? Ulimwengu wa sasa inapita kwenye wakati mgumu. Amen. Mimi nawaambia mpaka kwenye Isaya iliandikwa, na kitu kilichoandikwa lazima kitafunuliwa tu, itakuja kuonekana. Lazima itaonekana kutokana na tabia zilizoko sasa hivi. Amen. Yaani mzee, mtu alikuwa akija kwenye uchumba, akienda akachumbia sehemu, anatoa kiasi cha uhai wake. Amen. Na yule naye anatoa kiwango cha uhai. Sasa hivi kama vipi poa. Hebu sema kama vipi poa. Kuna maisha hapo? Hebu mwambie jirani yako kama vipi poa. Wataacha kugombania wanaume 20, 30. Amen. Ahe. Tuombeni Mungu atusaidie. Haleluya. Kuna mahali ambapo siwakosoi hata wale wazee waliotupita. Biblia inasema kwamba tuige matendo ya wazee wetu, lakini tukija kufuata tunakuta wazee walikuwa wana miji. Tumeelewana jamani? Eh? Ukiona unamchukia mwingine ujue ndivyo ulivyo. Amen. Na ukiona unapokea mshahara kwenye kazi yako nakula mpaka fungu la 10, ujue ndivyo ulivyo moyoni mwako. Na utambue ya kwamba upo duniani hapa kwa kusudi gani. Kusudi la kumheshimisha Mungu au kujiheshimisha. Maisha yanayotegemea vitu ni kama mfu au kisiki. Ni kama mfu au nini? Kisiki. Kisiki ni kitu ambacho hakina matawi. Lakini maisha yanayomtegemea Mungu ni kama mti walio pembeni manini? Sema maji. Siku zote inafanyaje? Inastawi. Hata majira ya ukame. Turudini sasa tuwekeze Mungu kwenye mioyo yetu. Tumalizie Misali 11 mstari wa 28. Unapomtegemea Mungu ukaondoa matakataka mengine kwenye moyo wako, Mungu anakupigania. Mungu anakuvusha. Watoto wa Lango la Safina, niwaambie hivi, turejeeni sasa kwenye kusudi la Mungu. Tumwabudu Mungu, tumtumikie Mungu, tufanye ibada katika roho na kweli. Nisome pale kitabu kile cha Misali 11 mstari ule ni wa 28. Nisome.
Ndio, azitegemeaye mali zake ataanguka.
Azitegemeaye mali zake ataanguka.
Ataanguka.
Haina maana tusiwe na vitu. Tusipende vitu bali tuhitaji nini? Vitu. Tusipende fedha bali tuhitaji fedha, kwa sababu ni sehemu tu ambayo Mungu ametupa. Ila tukiziendekeza katika kupenda tutanunuliwa. Sema tutanunuliwa. Wengine watauzwa hapa. Soma.
Tena baba, azitegemeaye mali zake ataanguka.
Karibu. Azitegemeaye mali zake ataanguka.
Mwenye haki atastawi kama jani.
Mwenye haki atastawi kama nini?
Jani.
Kama jani.
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe
ataurithi upepo.
ataurithi upepo.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa nani? Wa mtu.
Wa mtu. Mwenye moyo wa akili.
Mwenye moyo wa akili. Sikiliza. Labda nikuulize tu kitu kimoja. Nikuulize tu kitu kimoja. Nitazame sasa. Ngolee macho. Yaani kuulize tu kitu kimoja. Hivi watu wanaoitwa makahaba na wanaoitwa wamalaya, amen, na hawa ambao wanaambiwa labda wanakwenda kuwanunua wamalaya, wapi wenye nguvu? Kina nani wenye nguvu kabisa kiasi cha kuwatawala wengine? Wenye hela, malaya. Kwa sababu ninyi hamna uwezo wa kuwa control wao wakaacha ujinga, isipokuwa wao wana uwezo wa kuwavuta mkafanya nini? Mkafanya upumbavu. Ndio kanisa la leo lilivyo. Ndio kanisa la leo limekaa hivyo, design hiyo. Yaani limekaa kama mtazamo fulani mbaya. Lakini ukishatengeneza asili ya moyo wako, ukahifadhi ibada kwenye moyo wako, hautofanya mambo ya kipumbavu. Hautafanya ujinga. Haleluya. Utajiheshimisha, utaheshimu, utaheshimiwa. Haleluya. Ila wamama sasa tujitahidini sasa. Turudini katika nafasi zetu, tumwabuduni Mungu. Amen. Msimame katika nafasi zenu, tumwabuduni Mungu katika roho na kweli, katika uzuri wa moyo. Haleluya. Usizanie kwamba mfalme Ahasuero alitamani tu kwenda na Esther, kwa sababu mke hakuwa na hekima. Vashti alikosa hekima, ndio Malkia Esther akapata nafasi tena. Vashti angelikuwa na hekima, ina maana pale ile roho ilipoinuka, maana yake alikuwa na tabia tayari. Lile Vashti lile alilewa madaraka ya kuheshimiwa, alilewa madaraka ya nafasi aliyokuwa nayo. Lile Vashti likaanza kuona kwamba yeye ana uwezo sasa, kaanza hata akatoka hapa kaenda kuzini hata na maprince, watoto wa kifalme, akaenda kuzini nao, kwa sababu alikuwa tayari anaonekana hana tabia njema tena. Pamoja na kwamba wakati mwingine kuna vitu ambavyo alikuwa havitaki, maana nao mfalme kipindi wa mfalme alikuwa ni walevi walevi, wanakunywa mapombe sana. Pengine labda alikuwa hataki pombe, lakini kwa hekima na busara, kwa sababu mfalme alikuwa ameita viongozi wa nchi, angelikwenda kusikiliza sifa za mfalme anaompatia malikia wake. Si ndivyo jamani? Sababu Yesu alikuwa ni malikia, angesikiliza mfalme anasema nini. Sababu mfalme alikuwa anataka kumwaga sifa zake kede kede, my God, vile ambavyo alipokuwa, vile ambavyo alipokuwa na heshima. Amen. Kina Vashti alikuwa mwanamke, sio mwanaume. Vashti alikuwa ni mwanamke, yani ni queen, malikia. Malikia ni mtu ambaye alikuwa katika jumba la kifalme, ni mtu ambaye alikuwa ana heshima, alikuwa anaheshimiwa sana. Amen. Malikia anaheshimika. Maana vile vikwini vyote vilikuwa kwenye ule mji unamheshimu malikia, kwa sababu tayari ni mke wa mfalme, na mke wa mfalme siku zote amepewa kuwa mnyenyekevu na mtiifu sana, kwa sababu ni mke wa mfalme, na vazi lake ni la shuhuda. Amen. Yaani kila alipokuwa wa maprince au wa mabinti wanapomuona wanadondoka, wanapiga magoti kutokana na ustahi, heshima aliyokuwa nayo. Heshima aliyokuwa nayo. Sasa pale alipoilewa madaraka, alipoitwa na mfalme kuja kutambulishwa kwa maliwali au kwa wafalme, amen, wa nchi, hakuja kutokana na kulewa madaraka. Kaambia mfalme, wewe unapiga kampeni zako bwana, Niache bwana niendelee na mambo yangu, kishamaliza tutaonana tu. Na maliwali walisikia, wakuu wa nchi walisikia, majemedari wakuu waliokuwa pale walisikia, kwa sababu walituma wajumbe wamuite, lakini malkia hakufika. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ya kuharibu CV yake. Kanisa la leo limeharibu CV mbele za Mungu wao. Amen. Turudini kwa Mungu ili Mungu atuheshimishe tena. Makofi yako wapi jamani? Amen. Rudi kwa Mungu. Mungu afanyaje? Akuheshimishe. Usipokubali kurudi, utapoteza direction, utapoteza mwelekeo, utapoteza ramani. Haleluya. Ondoa matabia ulizokuwa nazo. Ondoa matabia ulizokuwa nazo. Ukishayaondoa utamove maisha. Ukishaondoa ya matakataka utamove. Amen. Ehe. Utajikuta umefika mbali. Utajikuta umeendelea kiroho. Utajikuta umepanda. Haleluya. Kwa ni lazima utengeneze mazingira yako. Amen. Tengeneza mazingira yako. Nenda kasimame hapa. Tengeneza mazingira yako vizuri. Mungu atakuheshimisha. Mungu atakuinua. Mungu atakupa heshima. Haleluya. Utapata heshima kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sasa usipotengeneza mazingira hayo, utashangaa unapoteza mwelekeo. Nenda pale. Unapoteza nini? Mwelekeo. Na Mungu atusaidie tusipoteze mwelekeo. Semeni amen. Mungu atusaidie tusipoteze nini? Tusipoteze mwelekeo, tusipoteze direction. Haleluya. Aha. Mungu atakusaidia. Njoo mama. Haleluya. Njoo. Katika maisha ya mwanadamu Mungu alimpa kila mmoja la kufanya. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu alimuumba alafu hakumpa la kufanya. Kila mmoja amepatiwa ndoto. Ndoto tuseme ni kitu kinachompa mtu dira au malengo. Amen. Ndoto au maono ni kizazi kinachokuzalishia unachotaka ukifanya katika maisha. Kila mtu amepewa la kufanya. Pole sana eh? Unatoka wapi? Fanya station. Mungu akusaidie. Siongei mengi sana, ila Mungu akuondolee agano. Kuna kilevi ambaye huyu kijana alimwagiwa kwenye nyayo zake, yani alipita mahali nyayo zake mtu akamwaga kilevi kikali kwenye nyayo zake, kwa hiyo ikaharibu direction ya maisha. Manake huyu kijana sasa hivi utendaji kazi kwake ni mgumu sana, lakini kuanzia leo nakufungulia milango. Mungu akusaidie. Unafanya nini? Hauna kazi unaofanya kabisa. Unatokea wapi? Fanya station. Mungu atakusaidia leo, na kila kifungo kilichokufunga kitakwenda kuachilia kwa jina la Yesu. Nenda. Mama, pole sana. Umetoka wapi mama? Eh? Kolila. Mungu akusaidie. Simama tu imara mama. Kuwa tu free, usiogope. Watoto wako wako wapi? Hata mmoja. Pole. Mume yuko wapi sasa? Amekuacha? Pole mamangu. Shika tumbo lako. Nenda. Pole sana. Unatokea wapi? Ormelili. Ha? Unatokea wapi? Ormelili ni wapi? Kia. Aha. Pole sana. Katika ulimwengu wa roho unajitahidi, lakini wazingaji wa ndoto. Unajitahidi lakini unafuatiliwa sana. Mungu akupe mlango wa kutokea. Una uwezo, yani katika ulimwengu wa roho ninapokutazama, lakini una vita, unashambuliwa. Lakini Mungu atakusaidia.
Unajua mtu anapokuwa na ndoto au maono ya kufanya jambo fulani, maadui wanasimama, wasipokushambulia kwa kuzuia uchumi, wanakushambulia kimwili, wanakuzoofisha. Lakini leo Mungu ananiambia kwamba kila tatizo lako lililosimama mbele yako, Mungu amekwisha kuliondoa. Amini ninachokuambia, nenda kaone majibu kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Pole sana eh? Pole sana. Mikono yako hivi. Pole. Mungu akusaidie sana. Akusaidie sana. Unatokea wapi? Kibaoni. Baadaye utamwombea kijana asiondoke, kwa sababu kuna roho amefarakanishwa asiwe na mji, na hata atakapojitahidi kuwa na mji ule mji wake utasambaratishwa. Mungu akusaidie sana. Pole sana eh? Mie simama tu sijali. Pole sana. Umesema unatokea wapi? Kibaoni. Una mke? Mmeachana. Mna watoto ngapi? Alifariki. Pole sana eh? Naomba kuna roho ambayo ilitumwa. Unakaa wapi sema? Kibaoni. Jitahidi, simama na Mungu eh? Una mchumba? Umesitisha kwanza. Huyo yuko wapi kwanza uliyemwoa? Ipo kwao. Ameolewa? Kazaa na mtu mwingine. Ah. Umejisikiaje sasa? Au ulimpiga mangumi kidogo? Eh? Sio kawaida bwana. Sema ulimpiga? Aliamua tu. Akaondoka tu. Umejisikia vibaya sana. Hmm? Pole sana eh? Kwani una miaka mingapi sasa? 32. Bado. Jitahidi. Umeelewa eh? Jitahidi. Nitakuombea. Utapata mke mzuri. Hautasimama tena na Vashti. Umesikia? Vashti waachie wa kwake wakatembee nao huko. Umeelewa eh? Tulia kimya. Una hekima sana na kuona. Jamani, Mungu amsaidie huyu kijana. Utapata mke. Umesikia eh? Angalia angalia huko kanisani huko. Wengi rafiki yangu, siogope. Kuchumbia sio dhambi. Wakikwambia dhambi nifuate. Umesikia? Aha. Mungu atusaidie. Amen. Mami, pole sana eh? Mungu atakusaidia. Nataka tuingie kwenye prayer. Maombi ya nguvu na Mungu atuvushe. Amen. Ehe. Mama, pole sana. Mungu akusaidie eh? Okay. Mzee wangu, Mungu amekuvusha. Usijali. Utamwona Mungu. Utamwona Mungu kabisa. Mungu amsaidie huyu mama. Ndogerero yangai mai. Kerero yangai. Amen. Ehe. Mungu akusaidie. Mama, Mungu akupe neema eh? Akusaidie sana. Amen. Aha. Nataka nifanye prayer, nataka niombe. Mungu atusaidie tuingie kwenye maombi ya nguvu. Tudomo ndaho kali pokunye. Kenya del renoi. Kenya del renoi. Niare. Aha. Korenda tharno. Eria. Aha. Madara mbai nono sidara ina leng aibogi ngop. Ya theramba kumokake kumbogro yam. Anajitahidi katika kazi lakini adui anamzuilia chini, ila Mungu atamsaidia. Amen. Mungu atamvusha. Tudomoja. Kalipo kwenye kombosi. Kenya del renoi. Kumbe tahiye sidamu kerero yangai. La dole ngai. Amen. Aha, Mungu atakusaidia sana. Usijali. Maisha yako yatabadilika. Simama vizuri. Utamwona Mungu. Hebu naomba tusimame tuabudu wimbo.